Good morning, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga, sasa hivi ameweza kumlaumu shetani kwa kuweza kushindwa katika uchaguzi wa AGOSTI 9, ilhali bado anasimama na msimamo wa kuwa hajawahi kupoteza kura kwa Rais William Ruto. Raila ameendelea kusisitiza ya kuwa yeye ndiye mshindi wa uchaguzi huo wa AGOSTI 9, ilhali William Ruto aliweza kuapishwa ofisini. Siku ya leo kinara huyo wa ODM ameweza kuteta ya kuwa shetani aliweza kuingilia kati uchaguzi huo na kusababisha yeye kuweza kushindwa katika kura hizo za 2022. Hata hivyo, Raila aling'ang'ana na kusisitiza pia ya kuwa yeye ndiye anayefaa kuingia ofisini na kuingia katika jumba la Ikulu, yani State House, na wala sio Rais William Ruto. Akizungumza akiwa katika kaunti ya Mombasa, Raila Odinga aliweza kufunguka madai hayo, huku gazeti la The Star likiweza kunukuu na kuandika hivi: He spoke when addressing the fourth Jumuiya ya Kaunti za Pwani Agribusiness and Blue Economic Investment Conference in Mombasa. Raila said the pre-campaign pledges he made the business community in the coastal region on the blue economy and infrastructural development still stand even after what happened in the August polls. The Azimio leader insisted that he won the presidential contest, but the devil disrupted the plans. Nikirejelea maneno aliyoweza kuyanukuu ama aliyoweza kuyazungumza kinara huyo wa ODM, nikinukuu alisema hivi: So I want to tell you that we have a plan even though things were erratic, but that is the devil's work, but I'm sure God will intervene. Aliweza kuzungumza Raila Odinga kulingana na gazeti la The Star. Hata hivyo, kinara huyo wa Azimio la Umoja sasa hivi ameweza kupanga maandamano makubwa ya siku 30, ambapo ni maandamano ya kuweza kumpiga vita Rais William Ruto kwa kuweza kuwasimamisha kazi makamishna wanne wa IEBC ikiwemo Juliana Cherera. Hata hivyo, Raila Odinga aliweza kuongezea na kusema hivi, nikinukuu, We won the election, the thieves are there, but God is there for Kenyans and I believe it shall come to pass. Raila alizungumza na kusema ya kuwa ana matumaini ya kuwa siku moja Mwenyezi Mungu ataweza kuingilia kati na matumaini ya Wakenya yataweza kupitishwa kwa uwezo wake Maulana. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti yake Raila Odinga ya kuwa shetani ndiye aliyesababisha kushindwa kwake katika uchaguzi wa AGOSTI 9? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.